Ladies and gentlemen, I'm go by the name of Jack MC the Super Genius. This is SNM 255 kama kawa kama kawa, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa Na Maisha TV, itakuwa mpango mpango. Wakati tunazungumzia ile show ambayo ilikuwa imeandaliwa pale Kenya, sasa kulitokea tafulani ya chuki ambayo mpaka sasa hivi inaendelea, ambapo msanii Willy Paul bana alileta shida ambayo imepelekea kati ya mashabiki kutoka nchini Tanzania na nchini Kenya kutupiana maneno, meneja wa wasanii wawili, so Diamond Platnumz, lakini pia meneja wa upande wa Willy Paul kwamba why, kwa nini imekuwa hivi. Nikukumbushe kitu kimoja tu, wakati tunazungumzia tamasha la Flasit ambalo lilikuwa linafanyika Kenya, ni tamasha ambalo liliandaliwa, lakini lilikuwa na utaratibu kwamba waanze kuperform wasanii kutoka Tanzania kisha fuate Willy Paul, lakini kukatokea tafrani ya kutokea tofauti ambayo inasemekana kwamba Willy Paul aliingiwa kama tunasema na ile hali fulani ya wivu au hali ya kuonekana kwamba kama ubaguzi kwamba kwa nini mimi nifate, waanze wao. Anyway, so kupitia sakata hilo meneja wa Diamond Platnumz Salam SK ameibuka na kueleza namna ilivyotokea na baada ya mwimbaji Willy Paul kudai kuwa wasanii wa Tanzania wanapendelewa zaidi, huku akimtaja Diamond Platnumz kutaka kutumbuiza kabla yake. Anasema nadhani ifike mahali wasanii mwekeze bidii kwenye kazi, kufeki story sababu ya fame ya kulazimisha beef ili kutrendi haisaidii. Msanii aitwaye Willy Paul aseme ukweli, alikuwa anabishana na mtoto wa kike Zuchu, alimblock njia Zuchu asipande kwenye stage, akisema alikuwepo tokea mwanzo, hivyo anataka apande yeye, kwa akawa anamzuia Zuchu asiende. Kwa hiyo vurugu hizo zilikuwa zinaonyesha wazi kabisa Willy Paul alikuwa na kitu fulani ndani ya moyo wake ambacho hakiko sawa, ili kwamba ana chuki ambayo kuionyesha mwanzo, alikuja kuionyesha wakati Zuchu ndio apande. Anaendelea anasema, ili hali wakati zamu yake aliitwa upande kwenye stage, aliitwa pale kwenye stage aligoma na kusema hawezi kupanda, yeye ni headline, anataka afunge show mwisho. Kwa aliitwa aperform, alafu mwisho wa siku akasema hapana, mimi nitakuwa wa mwisho. Kwa utaratibu ulikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku akabadilika. Anaendelea anasema, baada ya kuona wenzake wanapata shangwe, akawa na force kupanda kwenye muda wa Zuchu na wala sio Diamond. Kwa hapo tunakuwa tunaelewa sasa, kumbe issue kubwa ilianzia kwa Zuchu wakati anataka kupanda, lakini alikubali kabisa kwamba atakuwa mwisho kwa sababu ni headline mwenyeji. So anasema regarding why Diamond hajapanda is between us and the organizer, has nothing to do na msanii yoyote. Blessing up manager wa Diamond, sisi kama SNM 255 tuseme kitu kimoja tu kwamba sisi tunakupa heshima tu kwa sababu uliamua kucontrol lile sakata. Of course singetumika busara, huenda na ngumi zingepigwa, lakini mwisho wa siku tunaendelea kufanyaje kuona mambo yanazidi kwenda. So pia ameinuka mtu mzima Eric Omondi ambaye ni mwigizaji maarufu kabisa huko nchini Kenya, amezungumza maneno makali sana ambayo amemfanya Diamond aweze kujibu. Eric Omondi anasema Kenya tunadharauliwa sana, Watanzania ifike wakati mtuheshimu, mnatuchukulia poa, wakati sisi tunaishi na nyinyi vizuri na wakati fulani tunaheshimu sana kazi zenu. Ameongea vitu vingi sana, lakini Diamond akamjibu akasema, my brother Eric, mafanikio hayaji kwa kuwawekea wengine chuki, bali yanakuja kwa kuongeza juhudi, kisha Mungu naye atakubariki. Wewe ni moja ya mfano mzuri kwenye hili. Ulishakuja zaidi ya mara 10 Tanzania kufanya shows as a headline, na siku zote ulipokelewa kwa upendo. Hukuwahi kusikia stand up comedians wakikuletea chuki ama kusikia wakisema wanaonewa. Wala campaign za we want 75% Tanzanian comedians walijiassess wakaona nini wafanye ili nao kufanikiwa, wakaweka bidii, zikaanzishwa Cheka Tu, watu wakabaki na platform mbalimbali za stand up comedy ambazo zikazalisha stand up comedians wengi, na leo hii nao wananufaika na kazi zao. Juzi tu alikuja Bien Tanzania na watu wamempokea kwa upendo na kufanya kazi na wasanii mbalimbali. Afrika Mashariki ni nchi zinazoishi kwa upendo na ushirikiano. Jitahidi kuhamasisha upendo na ushirikiano na kuweka bidii instead of kuwafukuza wasanii watuwekee chuki.
Sio solution ya kufanikiwa. Ni maneno ya mtu mzima Diamond Platnumz. Amejaribu kutembea na hisia za kile ambacho ametendewa. Ndio maana anamwambia Eric Omondi, mbona umekuja zaidi ya mara 10 tunakupokea vizuri, lakini wewe leo unahamasisha chuki, vitu kama hizo. Sasa why? Maana unajua ukinukuu kauli ya Eric Omondi anasema tunanyanyasika kwenye nchi yetu, wakati tayari kinachoonekana Willy Paul ndo aliyeamua kuleta lile vurugu, na ile vurugu unaona kabisa katikati ya watu hivi anaita ambush, unaona vitu kama hivyo. So Diva the Boss, mtangazaji wa Clouds, mtangazaji wa I'm sorry, mtangazaji wa Wasafi TV anasema mshamba kama washamba wengine, kaitafuta kiki, kaitafuta kiki, wewe na washamba wenzako na wakwao wanamsupport. Kaka, una dakika 15 za umaarufu, muziki wako mbaya kwanza, ndio maana hamko katika chati ya kimataifa, mnajazana ujinga, hamtuwezi Tanzania bwana, kaeni kwa kutulia. Wewe rigi ndogo sana, sikutaji, sitaki kukupa followers, umenikera sana, ona koti lake. Acha kumtaja taja bosi wangu katika kila sentensi, pambana na hali yako bana. Si hatari sana. Lakini nikatoka pia pale nikaanza kumfuatilia bodyguard wake, bodyguard wa Diamond Platnumz ambaye ni Onesmo Amosi Onesmo. So ameandika naye pia anasema hivi: Napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru bosi wangu na rafiki yangu mshauri wangu Diamond Platnumz. Hakika wewe umekuwa ni mtu mzuri kwangu pamoja na familia yangu. Zawadi hii nimeipokea kwa mikono yote miwili na nikifurahia na kuombea Mwenyezi Mungu akuzidishie pale palipo pungufu, akujalie afya njema, na pale palipo kuwa pazito basi ala atie wepesi na aendelee kukupa nuru yenye mafanikio zaidi ya hapo. Sina mengi sana. Mimi nikushukuru kwa kunishika mkono toka siku ya kwanza hadi sasa, najivunia uwepo wako katika maisha yangu. Na kushukuru sana na asante sana, na kushukuru pia Madangote kwa kila kitu. Hakuna kitu nimekwazika katika hili jambo ambalo inaendelea huko mitandaoni kuhusiana na kilichotokea Kenya. Bana, mimi nikukumbushe tu kwamba pia wakati tunaendelea kushuhudia machafuko haya yanayoendelea, pia amejaribu naye kugusa kidogo kwamba anamshukuru sana, lakini pia anashukuru kwa kuwa mvumilivu kwa jambo ambalo limeendelea kwa kutumia busara, kwa sababu kama ngwao ni mgomvi, jambo hili lingefika mbali sana. Of course namshukuru, lakini pia nikatoka hapa nikaja pia kwa Manara, Manara ambaye pia amezungumza naye kwa hisia sana. Anasema huwezi kusikia hata kwa bahati mbaya msanii au Mtanzania yeyote yule kutoa lugha ya kibaguzi kama hizi kwa majirani zetu wa Kenya. Wenzetu ile dhana ya kubaguana ipo kwenye damu zao, wao kwa wao kutoa kubaguana kwa misingi ya ukabila na mahali unapotoka. Sasa baadhi yao kama huyu mpuzi anachochea hasira za Wakenya waone sisi ni maadui zao. Huku kwetu Tanzania always tunaona ninyi ni ndugu zetu na tunawapenda sana. Wanasiasa wa Afrika Mashariki siku zote wanafikiria kuunganisha mataifa yetu, lakini kijana mmoja wa hovyo kwa chuki zake binafsi anatoa lugha za kishamba. Imagine fujo ufanye mwenyewe kisha ulalamike kupigwa. Bahati mbaya mabouncer wa Kenya wana subira, uthubutu kufanya kwa hawa vifua nene wetu wangevunja taya zako aisee. Acha niishie hapa maana sina mudi kabisa nisije kuharibu. Na ndio maana utaona Onesmo, bodyguard huyu hapa Onesmo Rupia hasa pia nakushukuru sana Diamond Platnumz kwa kuwa mvumilivu juu ya jambo ambalo limetokea, kwa sababu ni jambo kubwa sana, na amemheshimu pia, kwa sababu unajua kuna wakati unaweza kusema mbona ufanye kazi nzuri moja ni hujanilinda, mbona hujani. Kwa hiyo ndio maana anajaribu kumshukuru kwa sababu Mondi anajaribu kuchukulia nafasi kubwa sana kwa bodyguard wake ambaye ni Onesmo Rupia. Kwa maana kilichotokea Kenya, huenda labda mwingine angesema wai ni mzembe, kwa nini mpaka anafanya haya, wewe unaona vitu kama hivyo, lakini amejaribu na kushukuru bana, asante, na nashukuru pia kwa maamuzi sahihi ambayo umeweza kuyafanya kwa kuweza kuleta amani, kuleta amani ambapo hapana amani. Sasa mimi nikukumbushe pia kwamba Rayvanny, kumbuke na Rayvanny na Willy Paul ni washikaji sana wa karibu. Sasa wakati ana perform Willy Paul iko stage, maana yeye baadaye aliendelea na show kama kawaida. Ikawa DJ aliachia ngoma ya Rayvanny, wimbo wa Rayvanny. Sasa alivyoachia wimbo alisikika moja kwa moja Willy Paul anazungumza, anasema toa takataka hiyo, toa taka taka hiyo. Sasa imeleta changamoto sana kwamba why uzungumza kauli kama hizi takataka, yani Willy Paul kadhihirisha dharau ya wazi wazi. Tena ili jambo inaenda kutokea kwa ukubwa.
Japo analiona ni dogo, anaenda kuua muziki wao, kwa sababu mmoja ya watu ambao wametengeneza, wamewafanya wao waendelee kusimama kwenye chati ya muziki ni Tanzania. Huo ni ukweli haupingiki, kwa sababu Wakenya kwenye muziki bado bado sana. Na wewe fikiria kina Khaligraph Jones wanashinda Bongo mara kibao, wanafanya muziki na Watanzania na muziki wao ndio unaenda mbali, lakini wakifanya wao kama wao muziki wao ni mbaya. Wakina King Kaka tunaona leo wanafanya muziki kwa sababu ya Watanzania wana. Kwa mwisho wa siku tukubaliane kabisa kwamba alichokifanya Willy Paul anaenda kuua muziki wao kabisa kabisa, na ushahidi huo utauona kulingana na fans vile ambavyo wanakuja juu. Wakenya wanazungumza hivi, Watanzania wanazungumza hivi, lakini je, unataka kuniambia hivi kususa show Diamond Platnumz ni jambo ambalo msanii mwingine ana uwezo wa kwenda pale na akafanya show? Maana yake atakuwa na wasiwasi kwamba nikifika Kenya naenda kufanyiwa vurugu, na unamuona kabisa Willy Paul hapo jinsi ambavyo analeta shida bila ya bodyguard. Sasa je, mziki tunaotengeneza au tunauharibu? Ibami nikukumbusha tu kama ni SN 255. Amgoba dhani yako MC Super Genius. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Sanaa Maisha TV kwa mpango, lakini tuendelee kuishi. Niwape pole sana mashabiki wa Simba jana bana amekutana nacho Constantine bana hatari sana. 2-1. So inakuwaje? Lakini pia Simba wamepania, wanasema wakija kwetu uwanja wa Mkapa hawatoki bure, lazima wachapwe. Haya bana, sawa.